Kaunti ya Kilifi sasa wana kila la kutabasamu kufuatia kubuniwa kwa njia mbadala ya kutengeneza makaa na ambayo haichafui mazingira. Nancy Ochido anaripoti.
Kwa miongo kadhaa, wakazi wanaoishi katika eneo la msitu Dakacha iliyo kaunti ndogo ya Magarini, kaunti ya Kilifi, wamekuwa wakitegemea biashara ya makaa kama njia kuu ya mapato. Kwao, biashara ya makaa imekuwa njia kuu ya kutafuta riziki, wakose kujua kwamba ni chanzo kikubwa cha uchafuzi wa mazingira kinachosababisha maafa yanayotokana na ukame pamoja na mafuriko. Mwaka jana, serikali ilipiga marufuku biashara ya makaa katika eneo hilo, na hapo ndipo wenyeji walipogundua kuwa ni lazima watafute njia mbadala ya kuendeleza shughuli hiyo. Kama ada, wenyeji hao walikata miti na kuichoma ndani ya misitu mbali na makazi, kwani ilitoa moshi mwingi. Njia hii hata hivyo ilichukua siku nyingi na hata kuhitaji kufuatiliwa kila mara. Muungano wa wafanyabiashara wa makaa katika eneo hilo sasa wana uwezo wa kutengeneza makaa bila kuharibu miti, kwani walipewa mashine maalum za kutengeneza makaa kwa njia maalum, kwa kimombo ni charcoal briquettes. Hatua hiyo ilichukuliwa na idara ya kawi ya kaunti ya Kilifi baada ya kupiga marufuku uchomaji wa makaa ili kuwezesha wenyeji kutengeneza makaa kwa njia inayofaa.
Kwa hivyo kuhakikishia mbinu ambayo imekuja kwa sasa hivi kiupande wa mazingira inatuokoa kwa asilimia kubwa, na pia katika shughuli zetu za kila siku inatusaidia kwa nguvu, tunatumia kidogo na pato ni kubwa.
Nancy Ochido, KUTV.